Kila mtu ana mtazamo wake. Ndio maana hata mechi ya jana kila mtu katoka pale ana hasira zake.
Jana umeona chupu chupu apigwa.
Mwingine hasira zake anapiga makelele tu. Kuna wengine nimeona nilikaa nao karibu wamepigana. Kuna mwingine kaenda tu chooni, kaenda kachukua maji kalia, kanao akaondoka. Mimi nimechukua familia yangu nimeingia kwenye gari nimerudi. Mwingine ndo kama vile kamvuta mzee Mangungu fulana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mambo yake. Mimi siwezi kumwingilia mtu mwingine mwenendo wake ulivyo. Lakini mimi mechi imeisha, nimechukua familia, nimeingia kwenye gari, nimerudi Magomeni.
Mangungu sasa anapaswa kujitathmini pengine hali iliyopo sasa hivi.
Hamna kitu kibaya kama damu za watu kumwagika. Jana baada ya ile vurugu kuna watu wamemwaga damu. Mimi ndo hofu yangu. Watu wakimwaga damu kwa sababu yako, hilo ni kitu kibaya. Kwa hiyo mzee wangu Mangungu kaliona hilo na kaona watu jana walivyomdhalilisha, maana ile wamemdhalilisha kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa klabu, wamefanyia vitu ambavyo sio sahihi. Ifikie wakati kuna baadhi ya vitu sio mpaka mtu aseme au uambiwe. Uwe na imani ya dini yako ya Kiislamu na uwe na hekima na busara. Watu walianza kusema pembeni, leo wamekukaribia, wameenda kukushika maungoni. Kesho na kesho kutwa yatatokea mambo mengine sio sahihi. Ifikie wakati na wewe useme sasa hivi ngoja niwaachie hilo Simba lenu, mtajua wenyewe. Kama ataona bado ataenda kumaliza, basi mimi namtakia kila la heri.
Ana makosa?
Kuna watu wanaona makosa anayo, na ndio maana wao wanaenda wanamlalamikia.
Wewe unayaona binafsi yako?
Makosa tunayoyaona timu yetu inapoteza chini ya uongozi wake. Hilo hata mimi nafsi yangu inaniuma. Kwa sababu kama wewe ndo baba afu kila siku watoto wanalala na njaa, ataenda kulaumiwa baba mwingine wa jirani. Si unalaumiwa wewe? Si tunalala na njaa, tu tuende kumlaumu nani?
Mangungu peke yake.
Yeye ndo baba. Klabu ya Simba chini ya wanachama wengine wale viongozi, yeye na ndo alokamata klabu ya Simba, ndo bosi wa klabu ya Simba.
Kuna viongozi wengi. Wanasema Mangungu kazi yake ni kufunga na kufungua vikao, mikutano.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba ni Murtaza Ali Mangungu.
Lakini
Yeye ndo anajua mali za klabu ya Simba, yeye ndo anajua wanachama klabu ya Simba, yeye ndo anajua kila kitu cha Simba. Yes. Ndio maana watu wanamfuata. Leo watu hawezi kufuata Magoli kwa sababu haimuhusu. Magoli anaweza akatolewa nikaekwa mimi, Magoli anaweza akatolewa akaekwa Musa, Magoli anaweza akatolewa akaekwa mwingine. Mangungu hawezi kumtoa. Watu si wanalalamika kumtoa kila siku, ametoka. Kama angekuwa kuna inawezekana kumtoa yule mzee kashatolewa, uongo. Kwa nini hawamtoi? Kwa sababu yule yupo kikatiba na yuko kisheria, na yule na ndo mwenye anayemiliki na anayejua mali za klabu ya Simba. Ndio maana watu wanamlalamikia.
Simba ikifanya vizuri anapongezwa Mo, rais wa heshima. Simba ikifanya vibaya lawama zote zinamwangukia.
Sijawahi kusikia hiko kitu. Simba akifanya vizuri wanapongezwa viongozi wa Simba.
Wanasema Mo kasajili.
Wanapongezwa viongozi wa Simba. Simba amefanya vizuri na watu wamepata raha. Mangungu huyo watu washampigia makofi Simba wakati na shinda. Mangungu Mohamed Dewji. Mangungu kashapigiwa makofi Simba wakati anashinda na watu wakamshangilia. Kuna mechi tumeingia nusu finali au kama nusu finali, finali. Tumesimama watu wote tunampigia makofi na nyimbo watu wamemwimbia.
Leo hii mnamlaumu.
Kwa sababu watu wanaona timu yao haiendi vizuri.
Kwa maana hivyo nyie mnapitia nyakati za furaha mkiwa pamoja, lakini na nyakati ngumu analaumiwa yeye peke yake.
Alaumiwe nani? Nyakati ngumu zimekuwa za mfululizo. Simba kama ingekuwa inakuja baadaye unafurahi, unanuna, unafurahi ingekuwa sawa. Tumeenda mfululizo. Miaka 4 tumefungwa na mtani mara 6. Tunapigwa masingi tu. Mara 6. Miaka 4 tumepoteza ubingwa mara 4.
Mbele ya mtani.
Miaka hiyo hiyo sasa hivi tuko kwenye mashindano ya klabu bingwa haya. Kwenye makundi mpaka sasa tumecheza mechi 4 tuna pointi 1. Utamlaumu nani?
Ni hali ya kawaida hiyo. Ni hali ya kawaida.
Kila mtu ana react kwake. Ndio maana nikasema siwezi kumuingilia hasira za mtu mwingine. Mimi si nimekwambia, mimi nimemaliza mechi, nimechukua familia, nimerudi kwenye gari, nimerudi Magomeni. Nimekuja mpira pesa hapa, nimechekwa, nimemaliza. Wengine hawajakubali. Kuna watu wameondoka saa 5 bana. Sasa sio wote kama mimi. Kuna wengine hilo swala hawakubali na walielewi. Kwani yule kijana alipoenda pale mpaka akaenda kumvuta yule mzee alikuwa haoni wale askari.
Anaona pengine
Lakini moyo wake na imani yake ilimpa kabisa kwamba mimi nikifanya hiki roho yangu ilizike, na akakifanya. Sasa ile hatua ile ndio mbaya. Yaani hatua ile ndio hatari sana, haifai hata kidogo. Yaani ile hatua mbaya sana. Kwa sababu Watu wamesema mpaka hasa wanataka kufika mwilini kwako. Hiyo sio hatua nzuri.
Pengine sasa ni wakati wa kuanza kuwapongeza Young Africans na kuwasapoti kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka ndo wamebaki peke yao hivi sasa, tunaweza tukasema hivyo au kutumia kauli hiyo, pamoja na Azam FC, pamoja na kwamba matumaini kwao yameanza kuang'arisha sasa hivi.
Hawana jipya zaidi. Hawana jipya. Hawana jipya. Kwanza mimi maisha yangu siwezi kumpongeza Yanga, nikwambie ukweli. Yaani huo ndio ukweli wangu maisha yangu. Siwezi kumpongeza Yanga na hawana jipya ambalo Simba hawajafanya. Yaani itakuwa kuna jipya ambalo si hatujafanya wao wamefanya. Hapo ningeona wamefanya. Wao si ndio walikuwa wanatucheka sisi mwaka robo, leo wanaitafuta kwa ngumi hiyo mwaka robo.
Mwaka robo
Tena mpaka wameenda Guantanamo, si Guantanamo? Wanaitafuta mwaka robo. Sasa unaona wale vichwa vyao viko sawa. Wale vichwa vyao zero. Kwa sababu kama leo walikuwa wanatucheka si mwaka robo, leo hiyo mwaka robo wanaitafuta kwa meno mpaka Guantanamo, waganga, vurugu, wanatafuta robo na robo wenyewe hawaioni. Sasa wewe unaona wako sawa?
Wana pointi 5 hivi sasa.
Pointi 5 ziko kwenye hatua gani?
Matumaini yapo.
Pointi ile sio ligi mamangu. Ile sasa hivi wewe ukienda vizuri ndio unatoboa. Hizo tano zilizokuwa nazo wewe, kuna mtu alikuwa na mbili sasa hivi ana tano na kamshusha yeye nafasi ya tatu. Kwa hiyo hizo tano yeye hazijamfikisha. Yaani kuvuka kutoka pale ulipo kwenda kwenye hiyo mwaka robo uliokuwa unazungumza huko chooni unakuja. Mwaka robo Simba mwaka robo leo anaitafuta ile mwaka robo kwa mbinde, kwa meno na visomo na dua na kuwa mauwanja wanaitafuta mwaka robo.
Kwa mbinde gani?
Ndio wanatafuta kwa mbinde. Mwaka jana wameitafuta mwaka robo. Hawajaishia makundi. Mwaka huu kwa mbinde mpaka na kuwa mauwanja. Sisi robo zetu tulizoingia tena tumehama uwanja. Sisi robo zetu sisi tumeenda kutafuta misaada nje ya Dar es Salaam. Si hatuja robo zote hatujaingia hapa. Ndio wajue kwamba si masinia. Kama mtu kakimbia geto yake, kakimbia familia yake, huyo bwege. Yani wale maboya. Kwa sababu wale huku kwao wamekimbia, wamekimbilia Zanzibar. Wanabahatisha, wanaenda kubadilisha uwanja, hawajajenga wao, wanaenda kuita Guantanamo. Kituo chao nini?
Kitovu.
Kitovu cha nini?
Kilichozikwa kule.
Cha nini? Kitovu cha nini?
Wanasema hivyo.
Kwao si bondeni hapo Jangwani, kitovu kiko wapi?
Kimeenda kufikiwa kule.
Kimefikiwa na nani? Nani anajua historia ya kufikiwa kule? Zanzibar hamna mbeba magunia. Yanga ameanzishwa na wabeba magunia wale wa kilo 400, mtu anaweka hapa. Ana kilo 60 anabeba kilo 400. Yanga ameanzishwa na wabeba mizigo mama. Sasa Zanzibar kuna mbeba magunia. Wale klabu yao ya marofa ndio maana wamekimbia nyumbani. Leo wameenda haya Guantanamo, si Guantanamo. Waganga wameroga wewe, wamelinda uwanja, wamefanya vurugu zote unazojua wewe.
Wamepata alama moja.
Na alama moja nini?
Mbele ya National Ahly.
Kumbe National mkubwa eh. Dada.
National mdogo.
National mkubwa. Kwa hiyo amefunga National hela kwa mkubwa.
Wamepata pointi moja hapo.
Si National hapa atoboi. Kawaulize wale wa manga. Kawaulize Simba nani? Wale National si ndio unaona wakubwa. Basi umekubali. Kumbe National mkubwa eh. Kumbe si Simba hatari. National si tunapishana naye matokeo. Tunamfunga na tufunga. Sasa leo wao wamehama na uwanja, wameenda geto nyingine ya Msela. Lakini kule kule geto wameshindwa kupata pointi 3.
Pengine sasa kuwatuliza wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Kumbuka hata leo msemaji wa klabu ya Young Africans pia amechukizwa na kile ambacho kilitokea hapo jana na ametoa tamko kwamba ameumizwa zaidi, lakini hatujaona kwa upande mwingine zaidi ya Magori kutoa tamko.
Huyo msemaji wa timu ya Yanga ataongeaje habari zetu? Huyo mnafiki bwana, achana naye. Yeye atatuongeleaje sisi? Yeye anafurahi, si huko kuna mwaka moto.
Kachukizwa.
Yeye si anaona raha vile mzee kavutwa jana, anaona raha. Huyo mnafiki, sina sikia maneno ya unafiki. Yeye anakanusha kile kinamhusu nini? Huyo mnafiki tuachana naye. Sisi tunazungumzia CMCA, si Simba yetu. Yeye abaki huko na timu yake.
Wewe kama kuwatuliza wanachama pengine waendelee na mafuto yao.
Wanachama wa klabu ya Simba kwa sasa kuwatuliza kwake tupate matokeo
ligi kuu.
Kwenye ligi kuu tu sababu klabu bingwa tushapata na mwelekeo. Mwanachama wa Simba leo huwezi kumtuliza usipopata matokeo. Huo uongo. Ndo sasa tupambane tupate matokeo. Bila matokeo Simba huwezi kuwatuliza mashabiki, huo ndio ukweli. Yaani watie maneno matupu.
Hawezi kukuelewa.
Na matokeo mnatakiwa kuyapata mbele ya Young Africans mwezi wa 3.
Yanga nani? Si tushinde mechi zingine. Yanga nani bwana?
Ndio bingwa wa Tanzania.
Watu habari za Yanga bwana, bingwa Tanzania nani bwana? Wao wakati sasa hivi wanashinda ligi ya Tanzania iko nafasi ya 6. Simba wakati tunashinda ligi ya Tanzania ilienda mpaka nafasi ya 4. Wewe ujioni uone kama watu wa mipango. Hivi je, mjiulize waandishi na nyinyi waandishi naye ni miausho. Yanga wakati sisi Simba tunashinda tunafika mwaka robo, ligi ilienda mpaka nafasi ya 4. Leo ligi ya Tanzania iko nafasi ya ngapi? Sio nafasi ya 6. Wakati wao na ndo masinia. Sasa wale uone kama wako kwenye mipango wale.
Mipango gani?
Sio, wanamtafuta mwaka robo hamuoni. Kwa mbinde. Nini bwana? Si naongelea mpira bwana. Watu wanakaa na jamba jamba tu. Si naongelea mpira. Umesikia bwana? Ajabu leo, haiwezekani leo tucheke sisi hapo leo unaitafuta mwaka robo uioni. Mwaka jana na USM Alger wamekodi mpaka mafataki nje kule. Kupata goli hilo wameshindwa kuingia hiyo mwaka robo. Wameishia mwaka kundi. Mwaka huu tena kwa mbinde mpaka wamehama uwanja.
Wanaenda.
Wanaenda hawaendi kokote. Tupo hapa.
Receipt.
Tupo hapa. Na wao wamechukua karatasi na peni. Bado wataandika sana. Tena wachukue na penseli ili wachukue na kichongeo. Wataandika sana. Timu yetu FAR Rabat inashinda hii. Si wote Waarabu, nashukuru.
Leo mmehamia FAR Rabat.
Kalaje?